Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii ni anwani inayosema dawa ya mapenzi. Mtazama, ndiyo dawa ya mapenzi. Kwa nini tunasema ni dawa ya mapenzi? Wakati mwingine upendo huo unashuka, wakati mwingine upendo huo unabadilika, unakuwa ni chungu. Wakati mwingine upendo unakuwa unauma, unakuwa ni shubiri. Subhanallah, yaani inafikia pahala anasema kwa nini nilikuwa na wewe? Inafikia pahala, kwa nini nilikukubali? Kama ningelijua wewe ni wa namna hii nisingekupokea. Kama ningejua wewe ni mwanamke mwenye rangi hii nisingekupokea. Kama ningelijua mwanamume wewe ndio tabia zako ni namna hii nisingekupokea maishani mwangu. Lakini ukiangalia tayari ushatumia maisha naye muda mrefu, umezaa naye, matokeo yake sasa unaishi tu kwa sababu ya umezaa, watoto wako pale. Ukiondoka watoto itakuwaje? Watanyanyasika, watakuwa ni machokoratu kama hawana wazazi. Mwisho wake unavumilia yale maudhi ya mumeo ndani mwako, kisa kwa sababu ya watoto. Yaani ule upendo wa ndoa tena hapo haupo, ushatoweka. Subhanallah. Unavumilia kuishi na mke wako kwa sababu tu watoto, eh? Pengine inafikia pahali unasikia kabisa mke wako kachepuka, unasema sasa, hizi taarifa mbona zinazidi kuvuma namna hii, nimwache au nifanyeje? Nafanyaje? Nafanya kwa unakuwa jamani, mapenzi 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 ni kisa kinene mno. Kama wewe upo kwenye mapenzi, penzi lililo taraddad, penzi lililonoga, penzi lenye furaha na vicheko, hili ninalolieleza usilidhihaki hata kwa sekunde, kwa kuwa hili ninalolieleza, yupo mtu anasema, baba, umenigusa mule mule kabisa, nakwambia. Sema ukishangaa ya Firauni, ushangaa ya Musa. Waswahili wanasema ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Wengine wanasema usicheke mamba kabla hujavuka mto. Mimi sasa nipo upande wa wale ambao wanateseka na hili. Wewe ambaye una vicheko na burudani, unapita barazani ukiwa na kangamoko na mke mume anapagawa, maneno matamu anakupa. We tuache kwanza, kaa pembeni, tubakie na wale wanamume ambao wanateswa na wake zao kimapenzi. Tubakie na wale wanamume wanaoteswa na wake zao kimapenzi. Fuata utaratibu huu ninaokupa. Cha kwanza, tafuta vitu hivi vifuatavyo. Fuata utaratibu wa kupata vitu hivi vifuatavyo, kisha nakuja kukupa maelezo kimoja baada ya kingine. Ama cha kwanza, moyo wa kondoo jike. Cha pili, moyo wa kondoo dume. Cha tatu, moyo wa njiwa jike. Cha nne, moyo wa njiwa dume. Cha tano, ubani dhukra. Cha sita, uwe na kitezo. Cha saba, uwe na ubani, uwe na ubani dhukra na udi yasimini.
Cha nane, uwe na buhurura. Hii buhurura sasa ni kwa lugha ya kikwetu huko, kwa wengine huko wanasema ni kashona nguo, kitu kama hicho, kama nakuwa sijakosea. Cha nane, cha tisa, uwe na dawa inaitwa mpendwa pendwa. Cha 10, moyo mmoja. Hii ni mti unaitwa moyo mmoja. Vyote hivi fuata utaratibu huu namna ya kufanya. Hatua ya kwanza, chukua moyo wa njiwa, tia kwenye chungu, na hasa chungu cha udongo kile. Chungu cha udongo kitie katika moto, kipate moto kabisa, yani kile kikipataga moto kinabadilika rangi na kuwa kama chekundu, kinaenda kwenye wekundu sasa. Sasa isifike mpaka wekundu, almuhimu kitekele kifanye kazi yetu tunaitaka. Kitie kwenye moto. Kisha chukua njiwa wako uliyepata kumchinja, mtoe tu moyo. Kama njiwa vile viungo vingine watakula watoto na nini, wewe wape tu wajilie zao mishikaki ya njiwa. Wewe lako moyo. Chukua ule moyo, tia kwenye ile chungu. Ukaange ule moyo mpaka uungue. Ukishaungua weka pembeni. Chukua moyo wa kondoo, tia kwenye chungu, ukaange mpaka uungue, weka pembeni. Kisha chukua ubani dhukura na udi yasmini, pitie kwenye chungu pia, kaanga mpaka viungue vyote viishe, viwe unga, viwe vyeusi, weka pembeni. Hatua ya nne, chukua buhurura ile nimekwambia, majani yanaitwa buhurura, yakaange, yakaangike yawe unga, weka pembeni. Kisha chukua mpendwa pendwa na moyo mmoja, sawa, ziwe ni za unga hizo. Sasa wakati unapochoma ule moyo wa njiwa, choma ukiwa unatia nia. Mwenyezi Mungu nakuomba mke wangu au mume wangu huyu arejeshe mapenzi kwangu, kama jinsi njiwa wawili wanapokuwa pamoja huungamana kwa pamoja, huonyeshana mapenzi na mahaba, nataka na yeye awe kama mimi, kama njiwa kwangu mimi. Na mambo mengine mnajua wega wenyewe huko, nitaongezea wengine huko. Hapo ulisikia mtu mwingine, niongezee manuizi. Nyie mbona mnajua sana, mkiendaga huko mnatia manuizi mpaka hata mengine hamkufundishwa mnatiaga huko. Okay. Lakini wakati ukitia nia, ukimaliza kutia nia utasoma maneno haya. Wakati ukikanga ule moyo wa njiwa unasema bismillahir rahmanir rahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli damiri yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa qala almalaku tuni bihi astakhlisuhu linafsi falamma kallamahu qala innaka alyawma ladaina makinun amin inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana min al-mushrikin walqaitu alayka mahabbata minni. Haya ni maneno utakuwa ukiyasema wakati unakaanga moyo wa njiwa wale wawili, wa jike na wa kiume. Kisha utakuja ule moyo wa kondoo, wakati unaukaanga pia na utia nia maneno yako, semea. Ukimaliza utarudia kwenye maneno haya nilikufundisha, unasema bismillahir rahmanir rahim, huku unakaanga ule, sema waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajin amiq liyashhadu manafi'an lahum وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال أن إنك اليوم لدينا مكين أمين إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين والقيت عليك محبة مني. Sawa? Kisha ikishamalizika yote hayo, Sehemu ya sita sasa, utachukua vile vitu vyote utavisaga vile kitu kimoja na utavichanganya kwa pamoja. Kisha baada ya hapo matumizi yake sasa, kaka yangu, mama yangu, nakupa hii ni siri nzito, eh? Kwa wale wanamume, mfano mke wako anapenda chipsi, chipsi kuku, mfano chipsi mayai, chukua nenda sehemu anapokanga mayai, chips zile, mwambie nikange mayai matatu, atagonga gonga yale, weka pale. Sasa wakati anaanza kukoroga yale mayai, anataka kuyaweka kwenye lile sahani la kunini la kukangia lile mayai, unaona, subiri kidogo, kuna dawa yangu, unajua mimi naumwa kidogo na nini, na tatizo la dawa ya nani ya sukari hii. Kwa hiyo hata ugonjwa wote unaweza ukazingizia ni dawa ya nini, mradi yule muuza chips asijue kwamba ni shida ni nini. Lengo ni kutaka ile nani utie pale kwenye ile yai lile, kisha akachanganyie. Baada ya hapo atatia ile chips, itakuwa tayari. Peleke mke wako, mke wangu nimekuletea chips na kasoda haka, hebu jiburudishe. Nimeonyesha tu njia, lakini wewe unaweza kujua kwa namna gani nyingine, kama ni soda ni nini. Lengo ni kwamba mkeo ale, zile vurugu zake ziishe, kuwe na amani, mahaba yapatikane, ndoa isonge mbele, watoto tuendelee kuwalea. Lakini kama ni mume ndio kivuruge, fanya hivyo tena. Wewe mama ndio rahisi kabisa kabisa yani, tumia wanauke wako pale sasa yani. Kama ni mboga umeshachanganyia na huu unga umeutilia nia pale, pelekee. Yes, kachelewa chelewa kwa hiyo kurudi, nyie mshakula. Njoo tu, mshakula. Mna kawaida yenu ya namna hiyo. Tena ukampitia na kanga moja pale aka mpe maneno mazuri huko, anapiga kama ni ugali wake, kama ni wali. Lengo ni mahaba ya mja. Wallahi utakuja kunishukuru na ndoa yako itaenda kurudi tena uimara wake. Hili ni langu na kufikishia mimi Shekh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua. Insha Allah. Haya, utaratibu wa hivi vitu sisi tunavyo, kama utahitaji kwetu, mashallah, kwa sababu pia kwetu itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu tumeweka kwa vipimo maalum. Ingawa na wewe nimeshakutajia utaenda kutafuta huko, haya khairuk, lakini ukija huku utapata ambayo ilishatayarishiwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Ama kitakachokuwa kimepungua tu ni ile moyo, kwa sababu moyo hapo utakuwa manuizi yake ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, eh. Lakini pia kuna manuizi ya all in all, yani ule ujumla kwamba yoyote atakayeenda kuitumia na bado itamfaa vile vile, eh. Kwa sisi tunaelewa bana, kwa sababu ni dawa na dua basi. Allah anajua. Popote pale ulipo tutakufikishia. Upo Tanzania, upo nje ya nchi, niambie tu ni poda yako, mumeo anakufanyia vurugu. Tena hasa nyie mlioko nje ya nchi huko, nimeolewa huko sina, lakini mume ndio amekuwa mkorofi, imekuwa ni mateso. Nauli ya kurudi Tanzania inashindikana, kurudi kwenu inashindikana, ni pesa ni nyingi sana, lakini maisha unaishi nayo humo ndani ni janga, ni kaa la moto, lakini moyo wako bado unampenda, ila yeye vitendo vyake tu ndiyo shida. Suluhisho hilo hapo, unamaliza kazi kabisa yani, inshallah. Basi nikukaribishe na nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.